Mwambie Yesu.
Neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Shakatalalalala. Oh, rafiki wote watapita, wakora wote watapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno.
Neno litasimama,
Ambia Yesu, ninajua neno lako litasimama, litazidi kunitetea.
litasimama, ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama.
Wasichana wazuri watapita, wanaume wazuri watapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno mwanadamu, bali imani yangu iko kwako Bwana.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amelaaniwa yule mtu anayemtegemea mwanadamu.
Ndio.
Anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tegemea. Yeremia, maandiko inatuambia kwamba mlango ni wa 17 mstari ni wa 5. Biblia inasema ya kwamba Bwana asema hivi.
Ndio.
Yeremia mlango wa 17 mstari wa 5. Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka imani, maana kuna nguvu katika yeye anayemtafuta Bwana.
Yes.
Amen.
Amina.
Kuna kupona katika yeye anayekesha katika maombi.
Aha. Yes. Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amina.
Mstari wa 5 maandiko inasema ya kwamba Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Mtu aseme amen.
Amina.
Amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu.
Aha.
Aha.
Amen.
Iwapo unajua mawazo yako iko kwa mwanadamu, yule mtu ambaye ametegemea mwanadamu
Aha.
Yes.
amelaaniwa.
Aha.
Mtu aseme amen.
Amen.
Imani yako weka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Wokovu wako weka kwa Mungu. Yule anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yako umeiweka wapi? Simamisha imani yako kwa misingi ya Mungu, msingi usiotingizika kamwe.
Yes. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanapokuja magumu mazito, unamwambia Bwana, sitatingizika kamwe, maana imani yangu haiko kwa mwanadamu, bali imani yangu iko kwako Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amelaaniwa yule mtu anayemtegemea mwanadamu.
Ndio.
Anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tegemea Mungu.
Yes.
Wakati tunakusanyika kwa nyumba ya Bwana, tumekuja kutafuta uso wa Bwana.
Aha. Oh yes.
Wacha na imani yako iwe kwa Mungu.
Yes.
Ukitaka kupona, mwaminie Mungu.
Yes.
Ukitaka maisha yako yabadilike, mwaminie Mungu.
Oh.
Ukitaka Mungu akuweke viwango vingine, mwaminie Mungu. Ukitaka njia zako ziwe sawa, mwaminie Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yule anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa.
Yes.
Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake amelaaniwa.
Ndio. Yes.
Yule anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake amelaaniwa.
Yes. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayemfanya mwanadamu kuwa kinga.
Yes.
Wewe unayeenda kwa mganga, unatafuta hiyo dawa,
Aha.
Aha.
unatafuta hiyo kamti, maandiko inatuambia kwamba wewe umelaaniwa.
Aha. Oh yes.
Amen.
Amen.
Huenda kuna siku mbili tatu zimepita, ukaenda ukachanjwa, ukasema nikienda kotini kesi yangu iishe. Ole wako wewe, umelaaniwa. Wewe mwenye unatumia dawa kwa hiyo biashara, maandiko inasema ya kwamba umelaaniwa.
Yes.
Ole wako wewe mwenye unapewa dawa ndiyo ndoa yako isimame.
Aha.
Nakwambia leo hiyo ndoa itavunjika.
Oh.
Kwa sababu ndoa ambayo imesimama kwa msingi ya Mungu itasimama, lakini ile ambayo imewekwa katika misingi ya madawa,
Yes.
Oh yes.
maandiko inasema ya kwamba yule mtu amelaaniwa. Na wakati zile nguvu zitaisha, watu wa Mungu, hiyo ndoa itaisha.
Aha. Oh yes.
Iwapo umeshika mume wa mtu, iwapo umeshika mke wa mtu, nataka nikwambie leo, wachilie hiyo mzigo, anza kumtafuta Mungu, maana anayemkimbilia Yesu mambo yake itakuwa salama.
Aha. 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 Yes. Oh yes. Amen.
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 Mwambie jirani imekufikia.
Nimekufikia Bwana.
Mwambie aone vibaya. Mwambie imekufikia.
Nimekufikia.
Sababu anajua, mwambie imekufikia.
Ndio. Imekufikia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amen.
Anamfanya mwanadamu kuwa kinga, lakini moyoni hakuna Mungu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyoni mwa mtu hakuna Mungu, maana amemfanya mwanadamu kuwa kinga.
Oh yes.
Watu wa Mungu, usitegemee mwanadamu.
Yes.
Mwanadamu, watu wa Mungu, nguvu zake ni za muda.
Yes.
Na kuhurumia wewe mwenye unategemea mwanadamu.
Aha.
Na kuhurumia wewe mwenye unaenda kwa mganga ukisema nimetafuta kazi nimekosa.
Aha.
Nikienda kwa mganga mambo yangu yatakuwa sawa.
Oh.
Nataka nikwambie siku ya leo, imani yako iweke kwa Mungu.
Amen.
Chochote kile unachokitaka weka kwa Mungu.
Amen.
Ukiomba kwa Mungu kwa roho na ukweli, mambo yako yanakuwa sawa.
Amina.
Maana Biblia inasema ya kwamba vita si vyetu bali vita ni vyake Bwana.
Aha.
Watu wa Mungu, ukimchukua Mungu na uchukue mwanadamu, nguvu za Mungu zinashinda nguvu za mwanadamu.
Oh yes.
Maana mwanadamu siku ile utarudi kwake utapata amekufa.
Aha.
Maana Mungu ndiye ana uwezo, Mungu ndiye ana mamlaka. Badilisha mienendo zako, anza kumkimbilia Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikuibie siri leo, kwa sababu gani mambo yako haiendi sawa? Ingia kwa maombi ya toba. Kwa sababu gani mambo yako hayaendi sawa? Ingia kwa maombi ya toba. Kule ulikoenda Mungu hajasahau. Kule ulikokanyaka Mungu hajasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaisalia ndoa miaka nenda miaka rudi, ukafika mahali ukachoka, ukauliza Mungu kwa nini? Kumbuka mahali ambapo ulikanyaga. Hiyo dawa haikufanya nguvu, lakini bado inanena. Ile yenye ulichanjwa bado inafanya nguvu, bado inanena. Rudi katika maombi ya toba, Mungu akusamehe na Mungu atakufungua, atakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Usifanye mwanadamu kuwa kinga yako, maana akiondoka leo hii huenda maisha yako haitaendelea. Usifanye mwanadamu kuwa kinga yako, watu wa Mungu. Akikutoka utakosa kuendelea. Akikutoka mambo yako yatasimama. Lakini ukiweka imani kwa Mungu, hata watoke ubaki peke yako, utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yako umeisimamisha kwa Mungu.
Amen. Oh yes.
Imani yako umeijenga kwa mwamba usiotingizika.
Ndio.
Ni vyema imani yetu tuiweke kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka imani kwa Mungu.
Oh yes.
Mwanadamu asiwe kinga ya maisha yako. Mwanadamu asiwe Mungu wako. Maana Mungu ndiye muweza yote. Na yanawezekana kwa wale ambao wanamkimbilia Bwana.
Amen.
Yanawezekana kwa wale ambao wananyenyekea na kupiga makoti. Yanawezekana kwa wale ambao wanamlilia Mungu.
Amen.
Maana sema kwamba njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nitawasaidia.
Amen.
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 Ukilemewa na mizigo, kuja kwa Mungu. Ongea na Mungu, mwambie Bwana nimelemewa. Lakini ukimpa mwanadamu mzigo wako atachoka. Itafika siku moja atatoboa siri zako. Ataanza kusema vile mlikuwa mnaenda na yeye kwa waganga. Lakini mambo yako ukimpa Mungu hawatakuelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badilisha mienendo yako ukambatie Bwana. Na ukimpa Mungu mambo yako, kwa Mungu yote yatawezekana.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukalaaniwa kwa sababu ya kumkimbilia mwanadamu.
Oh yes.
Nataka nikutie moyo leo kwa yule mtu ambaye anamkimbilia Mungu kwa roho na ukweli. Wakati vita zitakapoinuka, Mungu ndiye atakayekutetea.
Ndio.
Na wakati maadui watakapokuzunguka, watakutafuta hawatakupata.
Yes.
Watashika kila kitu hawatakupata. Kwa sababu imani yako umeisimamisha kwa Mungu.
Yes. Amen.
Wataulizana huyu ni wapi alienda. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu imani yako umeiweka kwa nani? Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Weka imani yako kwa Mungu. Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, weka imani yako kwa Mungu. Hata upitie mangapi, weka imani kwa Mungu.
Amen.
Usimfanye mwanadamu akuwe kinga yako.
Oh yes.
Imani yako weka kwa Mungu.
Amen.
Hata yaje mazito namna gani, mwambie Bwana nisimamishe. Jifunze kuongea na Mungu. Jifunze kuitisha uwepo wa Mungu, na Mungu atashuka, atakuponya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile chochote utakachoomba kwa Imani Mungu atatenda. Maombi yako yatajibiwa. Kwa sababu gani?
Amen.
Umebadilisha mienendo yako, umeomba maombi ya toba, umekiri na kinywa chako, umemwambia Yesu niweke huru. Na Yesu anapokuweka huru mambo yako yanafunguliwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na neema ya Mungu ikawe juu yako.
Amen. Amen.
Utokapo uingiapo, wacha neema ya Mungu ikuwe juu yako.
Amen.